Crazy Rocket now available on PMBet.
Ali, kuna taarifa gani dirisha la usajili?
Eh?
Kuna taarifa yote ya dirisha la usajili?
Dirisha nasikia inafungwa leo.
Sio nasikia dirisha linafungwa.
Dirisha linafungwa leo.
Linafungwa
Dirisha inafungwa leo.
leo.
Rais asijamaki.
Mbona kama umeamaki?
Rais ameniambia tutafurahi leo usiku.
Silale.
Silale leo.
Tusi?
Eh?
Tusilale.
Breaking news hiyo.
Rais kasema tusilale leo. Mimi siliwaambia? Niliwaambia mimi.
Umesema mchana tu umesema.
Rais wangu akasema tusilale. Wananchi leo msilale.
Afu anaondoka
Leo msilale. Dirisha linafungwa leo.
Watu wanafurahi.
Dirisha linafungwa leo. Mimi mchana. Nashika mtu hapa mchana imenibana.
Ali nawe kifua huna, Ali kifua huna.
Msilale leo. Leo wananchi msilale. Yaani kila mtu ana simu yake hivi. Wote.
saa 6 kamili 00.
Ikifika saa 6 dirisha likifungwa ndo ninaambia namtambulisha saa ngapi sasa.
Bwana unawahi kutengeneza graphics eh?
Bana nyie sikizeni nalala leo. Piga raha yangu.
Eh?
Huyu mbona unanuna?
Ni yule yule ambaye tunamjua
Na raha leo.
mwenyekiti.
Lakini mbona anatafuta mimi short? Kwa nini kaniambia mimi niongee?
Eh?
Nimejikaa toka mchana ujue. Leo nina raha nyie.
Ni yule yule.
Ni yule yule lakini.
Kwani ni yule yule?
Yule mkeka umetiki?
Nasemaje?
Eh.
Alhamdulillah. Shukuru Mwenyezi Mungu. Na raha sana. Leo mwaka 2026 umeanza vizuri leo.
Eh.
Subirini.
Wajna.
Waite!
Sasa hivi pale Upanga dhamira ni kufungua vituo vingine katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, kwa sababu hata Dar es Salaam demand ni kubwa. Target ambayo tunaizungumzia ni watoto wadogo, na most of them kama sio wote wanasoma. Kwa hiyo kuna logistics issue, kuna ratiba za shule. Kwa hiyo tunataka tu expand ili kutoa fursa kwa maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam watoto wao waweze kushiriki kwenye Yanga Soccer School, na wakiweza kushiriki kwenye Yanga Soccer School, tunapokwenda kwenye hatua ya pili ya kutoka kwenda mikoani itakuwa ni mwendelezo wake. Kwa hiyo tunataka tuikave territory ya Dar es Salaam kwanza, na kama nilivyosema ni mwezi wetu wa pili, na tumesign makubaliano na Sevilla, club kutoka Spain, ambayo na wenyewe pia muda mchache ujao wataanza kutuletea wataalamu kwa ajili ya kufundisha methodology za kisasa za kufundisha watoto wadogo.
President, kwenye gharama hapo, yupo yule mama ambaye anatamani kumleta kwenye kituo hicho ili mtoto wake aweze kupata hayo mafunzo ya soka, lakini kuna namna anakwama kwa upande wa gharama. Pengine mmefikiria kwa upande huo?
Plan ambayo tumeifikiria, kama nilivyosema pale ile zone ya Upanga ni naweza kusema ni kuanzia kiwango cha katikati kwenda juu cha maisha. Kwa hiyo kuna bei yake pale. Senta nyingine ambazo tutakazifungua mbalimbali nje ya pale zitakuwa zina bei tofauti kidogo. Kwa hiyo tuna consider hizo bei za chini kidogo kwa ajili ya kukava familia ambazo zitakuwa zinahitaji punguzo la bei. Kwa hiyo hilo pia tunalitazama, na inshallah tutakapokuwa tunafungua vituo vipya zitakuwa na bei zake tofauti kidogo. Lakini tuna phase 2 ya hiyo project, tutakwenda pia kwenye mashule na tumeshaanza ku approach shule kadhaa kujaribu kuleta falsafa ya mpira kwenye shule. Kuna watoto wengine ratiba zao za shule zinachukua muda mrefu sana mpaka jioni, kwa hiyo wanakosa nafasi ya kupata fursa ya kutumikia michezo. Kwa hiyo tumeona tunazi approach shule, tumeshaanza kuzi approach kwa maana ya kuzipa technical knowledge katika vile vipindi vyao vya michezo. Kwa hiyo ni phase ambayo inakuja na tumeanza kuzitafuta na kuzizungumza na shule kadhaa kwa ajili ya hiyo program. Dhamira kubwa ambayo iko nyuma ya hii kitu ni kuhakikisha tunatoa fursa kwa watoto wadogo kuanza kucheza mpira na kujifunza mpira. Na hiyo ndio solution ambayo itakwenda kuokoa kizazi cha soka la taifa letu. Leo klabu ya Yanga, klabu ya Simba, klabu ya Azam, klabu ya Singida, klabu nyingine nyingi zote zinakimbilia nje kutafuta top quality. Nchi yenye watu milioni 61 na ushei inakosaje quality ambayo tunaifuata nje? Maana yake hatuna maandalizi mazuri ya kuwatengeneza vijana. Kwa hii tunaifanya inaweza isionekane leo matunda yake, lakini in the long run tutakuwa tumetengeneza jamii ya watoto wenye vipaji na walopata fursa ya kufundishwa.
President, kwenye nchi yetu watu wengi wana ile notion ya kwamba mara nyingi wamekuwa tukishindwa kuwekeza kwenye soka la vijana, na watu wengi wanaamini wanazoanza kwenye hizi project baadaye huwa zinakuja kufeli. Hatujaona pia, hatujazoea kuona vilabu vikubwa kuwekeza nguvu huko, lakini kwako imekuwa tofauti na kama uko serious sana. Ni kwa kiasi gani unafikiria kuhakikisha usiingie kwenye huu mtego ambao watu wengi wanaofikiria kwamba mara nyingi vilabu hivi huwa vinafeli kuwekeza kwenye soka la vijana?
Kikubwa unajua ni priority ya uongozi. Nakubaliana na wenzangu waliopita walikuwa wana priority zao. Hata mimi mwenyewe nikiwa kama mwenyekiti wa klabu ya Yanga, wakati naingia, kipaumbele kilikuwa ni kuhakikisha klabu yetu inapata matokeo ambayo tulikuwa tumeyakosa kwa muda mrefu. Hiko ni kipaumbele. Na alhamdulillah tumepata matokeo kwa miaka 4 mfululizo, matokeo mazuri. Lakini kitu changu kikubwa ambacho nakitazama ni jinsi gani tutaisaidia nchi yetu ya Tanzania kwenye kueneza vipaji na kufundisha mpira. Na hii mimi niko tayari, I mean, ku spend a lot of money kwa ajili ya hii project. Sasa hivi ninavyozungumza watoto hawa wanafundishwa, tumeshaanza na haitasimama. Yaani kufeli kwangu sio option. Lakini la pili, tutatafuta partners mbalimbali ambao tutashirikiana nao. Sevilla wanakuja watatuletea elimu ya makocha, makocha yetu watajifunza, watatoka makocha wao, tutawapeleka wakwetu kwenda kujifunza. Hilo la pili. La tatu, academy ambayo naizungumza very soon, na kaanza kufanya study kwenda Dakar, Senegal kwa ajili ya kwenda kujifunza. Ni kipaumbele hicho hicho kwa ajili ya youth development. Na nikitoka huko tutatengeneza mipango mbalimbali ya kuhakikisha ya kwamba tumejifunza kutoka kwa watu ambao wamefanya vizuri, tunajua mazingira yetu ya Tanzania na kuestablish academy yetu. Kwa hiyo kufeli kwangu sio option.